Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, leo tuko hapa na habari ambazo zinamuhusu BURNA BOY na situation ambayo inamlenga sana BURNA BOY by the way, dhidi ya P DIDY. Kama unavyofahamu ni kwamba BURNA BOY bwana ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa na ukaribu mkubwa zaidi na P DIDY kutoka hapa Afrika, kiasi kwamba Diddy bwana by the way tumegundua kwamba ana nyumba alinunua pia huko Nigeria. So issue ambayo inazungumziwa zaidi huko mitandaoni ni kuhusiana na ukaribu ambao uliopo kati ya P DIDY na BURNA BOY. Ukaribu ambao ulikuwepo kati ya P DIDY na BURNA BOY kutokana na kwamba career ya BURNA BOY bwana ilikuwa ni kubwa zaidi mara tu baada ya kuwa chini ya P DIDY. Tunafahamu kwamba wasanii wengi sana ambao walishawahi kusimamiwa kwa namna moja au nyingine na P DIDY basi walikuwa wana mafanikio makubwa kwa muda mfupi sana, lakini pia vile vile ni kwamba consequences ambazo zilikuwa zinawaandama ni kwamba yalikuwa yanawakuta mambo mazito, mambo ya kupakwa mafuta, ndo issue ambayo imekuwa ikihusishwa sana na wasanii ambao wameshawahi kusimamiwa na P DIDY. Hii imejitokeza kwa msanii kama vile Usher Raymond, Justin Bieber, lakini pia tumeona BURNA BOY pia na yeye tumemwona alikuwa amesimamiwa na P DIDY na hiyo issue iliwekwa wazi, na hata katika album ya BURNA BOY P DIDY ndo alikuwa producer wa hiyo album. Umeona bwana? Na baada ya BURNA BOY kuwa karibu na P DIDY bwana, tukaanza kuona kwamba BURNA BOY akiwa anaenda kufanya show nyingi sana nje, wazungu ni wengi, alikuwa anapigwa promotion ya kutosha, anatafutiwa show almost daily. Lakini pia vile vile ni kwamba BURNA BOY tulikuwa tukimuona akiwa anachukua tunzo kubwa kama vile Grammy na tunzo nyingine nyingi sana. Collaborations za BURNA BOY na wasanii wakubwa wakina Quavo na nini zilikuwa ni zinakuja kiulaini sana. BURNA BOY amefanya kazi na Ed Sheeran, Sia, amefanya kazi na wasanii wengine wengi sana ambao wanafanya vizuri Marekani, hata huko Afrika hawajulikani, lakini kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba kuna kizazi kipya kabisa Marekani cha muziki ambacho sasa hivi kupata nao collab ni ngumu, lakini still BURNA BOY ilikuwa ni rahisi sana yeye kuscore collab na hao wasanii. BURNA BOY alienda kuperform Oxygen Arena. BURNA BOY amejaza ukumbi wa Oxygen Arena unaingiza watu 22,000, lakini pia ameperform katika ukumbi mwingine mkubwa zaidi ya Oxygen Arena ambao unaingiza watu 80,000. Yani ukumbi huo ulijaa, yani ni kama rekodi ya Michael Jackson. Umeona bwana. Lakini ukiachana na hilo, BURNA BOY alienda kuperform katika UEFA Champions League, kitu ambacho tukazungumza kwamba hii sio kitu cha kawaida kabisa. Yani hawa wakina Wizkid, wakina Davido hawajawahi kufanya hivyo, zaidi tu ya Rema yeye alienda kuperform kwenye tunzo za Ballon d'Or, lakini BURNA BOY alienda kuperform katika finali za Champions League. Just imagine jinsi ambavyo career ya BURNA BOY ilivyokuwa kubwa baada tu ya kukutana na Diddy. Sasa watu wakawa wamehusisha moja kwa moja kwamba wakawa wanahusisha kwamba BURNA BOY bwana amemkuta mazito, na yeye pia ni mmoja kati ya wahanga ambao wamehusika katika swala zima ambalo zile allegations ambazo zinamhusu P DIDY kwa namna moja au nyingine, BURNA BOY pia ni muhanga wa hayo matendo ya P DIDY. Umeona? Kwa hiyo BURNA BOY bwana, watu wamekuwa wakimuandama sana. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kulikuwa kuna mavazi ambayo BURNA BOY alikuwa anaanza kuyavaa, watu wakaanza kuona kabisa kwamba sio bure bwana, imekuwaje Mnyamwezi anavaa vitu kama hivi, anavaa skuna, anaenda kuperform, anavaa shumizi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo maswali yalikuwa mengi. Sasa kwa mujibu wa wadau mbalimbali huku Tanzania kuhusu BURNA BOY, watu hawana huruma, hawana kukwepesha, wananyoosha maelezo kwamba BURNA BOY probably atakuwa amepitiwa na Diddy. Na hilo pia limekuja kugongelewa muhuri bwana leo na MR PIMBI katika interview ambayo amefanya hivi karibuni, na ameweka wazi kabisa kwamba hii issue ambayo inazungumzwa kumhusu P DIDY, iwapo kama kweli P DIDY alikuwa anawapaka watu mafuta, alikuwa anapaka watu mafuta ambao ni wasanii ambao yeye alikuwa anawapa support, basi kama hiyo allegations ambazo zinaendelea huko Marekani ni za kweli, basi 100% BURNA BOY ni miongoni mwa watu ambao wamepitiwa na P DIDY. Umeona bwana? Kwa hiyo MR PIMBI amenyoosha hivyo na ni kitu ambacho kina make sense kutokana na career ya BURNA BOY imekuwa kwa haraka sana. Of course ni very talented huyu jamaa, lakini pia the way ambavyo alivyokuja speed imekuwa ikiibua maswali kwa watu wengi sana kutokana na vitu ambavyo vime
Basi 100% BURNA BOY na yeye amepitiwa.
Yeah, so MR PIMBI bwana amenyoosha hivyo, wala hajakwepesha, amenyoosha swali hilo, amelinyoosha kiuraini kabisa kwamba iwapo kama story ambazo zinazomhusu P DIDY ni za kweli, basi 100% BURNA BOY amepitiwa. Sasa comment section bwana imelipuka kweli kweli, wadau wameanza kusupport hicho kitu kwamba huenda ikawa ni kweli, kwa sababu BURNA BOY hata mienendo yake ukimfuatilia tu kama binadamu wa kawaida utaanza kuona kwamba kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba namna gani vipi Vitu havieleweki kumhusu yeye kutokana tu na ukaribu ambao ulikuwepo kati yake na P DIDY. Lakini pia BURNA BOY alirekodi mpaka video akiwa anaelezea hilo swala, maana hizi allegations hazijaanza leo wala jana, kwamba baada ya P DIDY kukamatwa hizi issues zilianza kuzungumziwa way back before. Na ubaya ni kwamba P DIDY sio kwamba labda eti anakuambia kwamba labda ukitaka mafanikio ufanye hivi au vipi. Hapana, P DIDY alikuwa na trick tofauti tofauti, ikiwemo kuwawekea watu madawa kwenye vinywaji, alafu wakiamka wanakuta tayari mambo chembwele. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa kwa upande wa Diddy na BURNA BOY. Lakini pia kuna kuwepo kumesambaa sasa hivi huko TikTok, zimesambaa audio zikiwa zinasikika na watu wakiwa wanadai kwamba bwana, zile ni audio za Diddy akiwa na BURNA BOY wakifanya vitu vyeusi. Lakini pia vile vile kuna mpaka picha ambazo pia na zenyewe nazo pia zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Diddy na BURNA BOY, picha ambazo zinaonekana kwamba ni za muda sana, zilipigwa kitambo. Hazina quality nzuri, lakini still zinaonyesha kabisa kwamba ni kama vile BURNA BOY yanamsibu mazito. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana, na hali imekuwa ni tete kweli kweli kwa BURNA BOY, na baada ya MR PIMBI naye pia kupigilia muhuri kusema kwamba iwapo kama kweli Diddy hizi allegations ambazo anakabiliana nazo ni za kweli, ndo tabia yake, basi BURNA BOY 100% amepitiwa. Sasa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano, kuna mtu anasema bwana, mtu ni pimbi atashindwaje kuongea upimbi? Kwa mtu anasema da, jamaa ameongea kitu kwa akili kubwa sana. Kwa mtu anasema bwana, kwa popo bawa, huyu kijana kweli kapitiwa. Kwa mtu anasema mbona wewe Pimbi pia ni miongoni mwao, ulienda kwa P DIDY? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kwa mtu amesema bwana, haya sasa jamaa ameibuka na amezungumza jambo, mnalizungumziaje? Kwa mtu anasema bwana, huyu hapitwi na kitu, yani kila kitu lazima atajifanya yumo. Okay, kwa mtu amesema bwana, ipo siku hawa machawa wataozea jela kwa hii midomo yao wanayoiongea. Okay, kwa mtu mwingine amekuja amesema bwana, inasikitisha zaidi ni pale mtu unakuta kwamba anajituma, ana talent, lakini lazima afanyiwe vitu vya ajabu ili afanikiwe. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akisema kwamba bwana, kiukweli hii issue ya P DIDY alichomfanyia kijana mwenzetu wa Kiafrika mimi imeniuma, huyu jamaa aozee jela. Kwa mtu amekuja hapa ameandika bwana Pimbi, bwana wewe una vituko. Kwa mtu anasema bwana, tunakushukuru sana kwa ulichokisema. Ehe, kwa mtu mwingine anasema kwamba okay, ndio maana kumbe ukajiita Pimbi. Kwa mtu anasema bwana, na domo lako zito kama uji wa makande. Okay, yeah. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na vitu ambavyo MR PIMBI amevizungumza kumhusu BURNA BOY kupitiwa na P DIDY. Hii imekuja kuthibitishwa au watu wamekuja na vithibitisho kwamba career ya BURNA BOY imekuwa kwa haraka mno, jambo ambalo linaonekana kwamba kuna kitu nyuma yake, yani kuna support kubwa sana ambayo alikuwa anapewa kutoka kwa P DIDY. Na P DIDY anakupaje support for no reason, na mtu mwenyewe anaonekana kwamba ni mtu mwenye tabia chafu, tabia nyeusi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana watu wana conclude kwamba huenda BURNA BOY akawa na yeye pia amepitiwa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.